Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaja kuvunja mkataba wake na klabu ya Young African kupitia barua yake ya tarehe Machi 6, 2023. Awali, Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young African na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa upande husika kujulishwa. Taarifa hii imetolewa na afisa habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo leo Mei 5, 2023.